Tatu mbili za ligi msimu wa mwaka 2023-24 pamoja na mchezo wa ngao ya hisani ambao mliwafunga hapa. Wanakwambia leo ndio siku ya kwenda kuvunja uteja dhidi yenu Yanga Africans.
Kwa upande wa mashabiki kusema kweli, wakisema hivyo wako sahihi, kwa sababu ikiwa tutawafunga leo gemu ya 4, maana yake ile hali ya kusema ni wapinzani wetu itashuka. Hata nikutane naye mtaani nitakuwa namcheka tu kama mwembe wa uani tu, nikiamka natingisha membe anatoka. Kwa hiyo yeye kusema vile, inatakiwa yale maneno wayageuze, waende uwanjani waoneshe mchezo mzuri, lakini pia wawe na tahadhari kubwa kwamba wasije tu kwa ile fika kwamba tunaenda hatutaki kufungwa game ya 4 leo tukacheze. Hapana, waje katika mipango ambayo ni sahihi, kwa sababu nimesikia jana kocha wao anasema anataka kwenda kucheza total dominance. Maana yake anataka sisi atunyime uhuru wa kucheza mpira. Tukiwa nao sisi anachukua dakika hiyo hiyo, akiwa nao wao wanachukua dakika nyingi kuwa nao. Sasa ile inatakiwa awe na aina ya wachezaji fulani ambao wanaweza kucheza ule mchezo. Wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira muda mrefu, wachezaji ambao wana control kubwa, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Lakini ukiangalia kocha Simba hakina hawa aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza huo mpira anaohitaji yeye. Kwa hiyo kama anataka kucheza kushinda hii mechi, kwanza tuheshimu sisi Yanga kwa sababu tuna ubora mkubwa kuliko yeye. Tuna kikosi ambacho kimekaa pamoja kwa muda mrefu. Yeye amepewa timu, amesajili, ameingiza wachezaji wapya. Kwa hiyo atupe kwanza heshima yetu sisi. Alafu angalie namna gani ya kutumia nafasi zile ambazo zitakuwa zimepatikanika ili aweze kupata matokeo.
Kwa namna ambavyo unaangalia mchezo huu, huoni kwamba mtani wako msimu huu amejizatiti na anataka kurejesha ufalme wake, ukizingatia alivyoanza msimu wa ligi ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa kombe la shirikisho Afrika?
Watu wanashindwa kuelewa Simba si kwamba labda ni mbaya, isipokuwa bado timu yao haijakuwa sawa. Kwa ingawa mechi ya kwanza ya ligi walicheza na Singida, Tabora nafikiri kama hicho. Tabora ambayo ilikuwa na wachezaji karibuni 6-8 ambao walikuwa hawajasajiliwa kikosi cha kwanza. Fountain Gate, sio? Wakaenda kucheza na Tabora. Tabora na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa na changamoto za mambo ya usajili wa wachezaji. Mechi ya nne wanakuja kucheza mechi ya tano wanakuja kucheza na Coast ambao tayari ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa washakamilika. Tuliona kwamba upinzani hata Dodoma Jiji uliangalia mpira ulivyokuwa, kwamba baada ya zile timu ambazo zishajikamilisha sasa watu wanacheza wakiwa na wachezaji wao kamili na wamefanya training za kutosha, tunaanza kuona sasa Simba inaanza kuelemewa. Simba inaanza kuonesha magepu, inaanza kuonesha kwamba wachezaji fulani hawa na hawa hajakaa kikosi kwa muda mrefu. Walianza kuona tofauti kati ya Mtare, uwezo wake, changamoto zake wanaanza kuziona. Umeona pale sasa ndio Simba inatakiwa wajiangalie kutoka pale kwamba okay, kumbe sisi bado tunahitaji muda wa kutosha ili tuweze kuwa sawa au kuendana angalau nusu na wapinzani wetu sisi Yanga. Kusema kweli timu wanayo, lakini bado wanahitaji muda wa kutosha.
Mtego wa mwananchi, unaweza kuona Simba haiko vizuri, kumbe mtego ujione hivyo hawako vizuri, wametoa sare na Coast, jichanganye.
Hapana. Hapana, mchezo wa mpira ni mpira, mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa wazi. Wachezaji wanapocheza unaona wanapopishana. Kwa mfano unaweza kaangalia mechi na Coast, ile mechi Simba wanashinda. Unaongoza goli 2, si ndio? Unaongoza goli 2 kipindi cha pili. Unatoa wachezaji ambao wako na uwezo mkubwa kukaa na mpira, unaingiza wachezaji wa kushambulia. Unatafuta nini? Ufunge goli 5, ufunge goli 6. Zile mentality tukizileta na Yanga, unafungwa goli nyingi. Unashinda goli 1, goli 2, unazuia. Unawaheshimu wapinzani kwamba nishapata matokeo, ngoja nicheze mpira wa kisasa nipate matokeo mazuri, kwa sababu hatuhesabu goli, tunahesabu point. Ile mechi amepoteza sababu ya kudharau mchezo, kwamba tunaongoza goli 2, tunataka tushambulie tupate goli 20 au goli 4. Lakini Simba kama Simba bado wanahitaji muda zaidi. Kwa mfano nataka kuuliza swali tu. Leo ukimtoa Mtare unamchezea nani anacheza namba ya Mtare? Ambao unasema huyu ni zaidi ya Mtare. Hamna. Ambayo kocha anamwamini. Wapo wachezaji wazuri kwa kama Chasambi, mchezaji mzuri sana. Mimi naona ana uwezo kuliko hata Mtare, lakini kumwamini ni changamoto nyingine. Sasa Simba kama Simba wanatakiwa wajue kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo sio zile 4 au 5 zote nazo, ni timu nyingine kabisa ambayo malengo yake ni makubwa zaidi ya hizi mbili. Yanga na malengo makubwa zaidi ya yale ambazo zile timu nyingine wacheza nazo wanazo. Kwa kujua hilo wanapaswa kutuheshimu sisi kama Yanga. Wasije tu kwamba tumefunga goli 3, game 3, game 4, hatuwezi kufunga goli 5, hapana. Waje kutuheshimu waweze kupata matokeo. Kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao ni wa makosa. Tufanye makosa Watatuadhibu, na wakifanya makosa tutawadhibu.
Wanakuambia ukiangalia kikosi chao wana vijana wadogo miaka 23, miaka 25, na pia ukitazama wewe unaona kwamba wachezaji wako wengi umri umekwenda miaka 30, miaka 28, zaidi ya huko 30. Wakitazama wanaona Yanga leo wanaenda kupigwa vibaya na hali ya hewa inavyoona hii, watu wanateleza teleza, mvua imenyesha kubwa.
Bahati nzuri mpira wa miguu hauchezwi kwa umri, unachezwa kwa uwezo. Na mara nyingi wachezaji ambao wana umri mkubwa ndio wana nafasi kubwa ya kufanya maamuzi kikubwa. Kama mnakumbuka kuna mechi moja sisi Simba tulidraw nao, ilikuwa 3-3. Tunaongoza 3, Ngasa anakanyaga mpira, mara anaulalia mpira. Vitu kama vile kwa wachezaji ambao washakomaa huwezi kuvikuta. Timu ambayo na watu ambao ni watu wazima wanajua wanachokitafuta ni nini. Wanatafuta heshima wale. Hawatafuti majina, majina tayari wanayo. Wachezaji wa Yanga wanatafuta heshima, sio majina. Sasa majina wanayo. Ukizungumza Pacome anajulikana, Chama anajulikana, Aziza anajulikana, Nondo anajulikana, CDR anajulikana, Job anajulikana. Kwa hiyo sisi wachezaji ambao package yao tayari majina wanayo. Hawahitaji tena kuona, hawahitaji tena kwamba wacheze wajulikane, hapana. Wanacheza kuwakilisha timu na kupata matokeo ambayo watawafanya wao waendelee kuwa juu. Kwa advantage hiyo sisi inatufanya tuwe mbele zaidi ya Simba.
Kwa mnaamini leo Young Africans inaenda kuibuka na ushindi tena kwa mara ya nne mbele ya watani zake.
Haswa leo tunashinda kabisa, tena kuanzia goli 3 kwenda juu.
Wananchi wanaweza kulalamika bwana, mbona mvua imenyesha Simba, wanakuambia wenyewe Simba mvua ikinyesha Yanga hatoboi.
Bahati nzuri hizo fikra za mvua nini zilikuwa kipindi kile ambacho mpira ulikuwa hujakomaa. Unajua siku hizi mpira ni sayansi. Mtu mwenye timu nzuri ataleta matokeo mazuri uwanjani. Kwa sababu kuzungumzia mvua ni hizo ni imani za watu tofauti, watu wachache sana, lakini kwenye mpira vitu havipo. Sababu mvua zinanyesha na watu wanashinda, kwa sababu mvua haichezi mpira. Ila nyinyi wachezaji uwanjani ndio mnacheza nini? Mpira. Kwa hizo ni mentality za watu, lakini haziwezi kuleta impact kwenye mchezo wa mpira uwanjani. Asante.
Tatu mbili za ligi msimu wa mwaka 2023-24 ni pamoja na mchezo wa ngao ya hisani ambao waliwafunga hapa. Wanakuambia leo ndio siku ya kwenda kuvunja uteja dhidi yenu Young Africans.
Kwa upande wa mashabiki, kusema kweli wakisema hivyo wako sahihi, kwa sababu ikiwa tutawafunga leo game ya 4, maana yake ile hali ya kusema ni wapinzani wetu itashuka. Hata nikutane naye mtaani nitakuwa namcheka tu kama mwembe wa uani tu, nikiamka natingisha membe anatoka. Kwa hiyo yeye kusema vile inatakiwa yale maneno wayageuze waende uwanjani, waoneshe mchezo mzuri, lakini pia wawe na tahadhari kubwa kwamba wasije tu kwa ile fika kwamba tunaenda hatutaki kufungwa game ya 4 leo tukacheze, hapana. Waje katika mipango ambayo ni sahihi, kwa sababu nimesikia jana kocha wao anasema anataka kwenda kucheza total dominance. Maana yake anataka sisi atunyime uhuru wa kucheza mpira. Tukiwa nao sisi anachukua dakika hiyo hiyo, akiwa nao wao wanachukua dakika nyingi kuwa nao. Sasa ile inatakiwa awe na aina ya wachezaji fulani ambao wanaweza kucheza ule mchezo. Wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira muda mrefu, wachezaji ambao wana control kubwa, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Lakini ukiangalia kocha Simba hakina hawa aina ya wachezaji ambao wanaweza kucheza huo mpira anaohitaji yeye. Kwa hiyo kama anataka kucheza kushinda hii mechi, kwanza tuheshimu sisi Yanga kwa sababu tuna ubora mkubwa kuliko yeye. Tuna kikosi ambacho kimekaa pamoja kwa muda mrefu. Yeye amepewa timu, amesajili, ameingiza wachezaji wapya. Kwa hiyo atupe kwanza heshima yetu sisi. Alafu angalie namna gani ya kutumia nafasi zile ambazo zitakuwa zimepatikanika ili aweze kupata matokeo.
Kwa namna ambavyo unaangalia mchezo huu, huoni kwamba mtani wako msimu huu amejizatiti na anataka kurejesha ufalme wake, ukizingatia alivyoanza msimu wa ligi ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa kombe la shirikisho Afrika?
Watu wanashindwa kuelewa Simba si kwamba labda ni mbaya, isipokuwa bado timu yao haijakuwa sawa. Kwa ingawa mechi ya kwanza ya ligi walicheza na Singida, Tabora nafikiri kama hicho. Tabora ambayo ilikuwa na wachezaji karibuni 6-8 ambao walikuwa hawajasajiliwa kikosi cha kwanza. Fountain Gate, sio? Wakaenda kucheza na Tabora. Tabora na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa na changamoto za mambo ya usajili wa wachezaji. Mechi ya 4 wanakuja kucheza mechi ya 5 wanakuja kucheza na Coast ambao tayari ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa washakamilika. Tuliona kwamba